Akifungua ijtimai ya kimataifa kwa niaba ya mkuu wa wilaya hiyo, afisa tawala ndugu Fikiri Abdallah amesema waumini wa dini ya Kiislamu walioshiriki katika ijtimai watakuwa ni sehemu muhimu ya kuiombea dua ili nchi iweze kuendelea na amani iliyopo. Aidha, afisa tawala huyo ameupongeza uongozi wa jumuiya Fi Sabilillahi Tabligh Markaz kwa kushirikiana na waumini wa wilaya ya Masasi katika kufanikisha ijtimai hiyo.
Madhehebu ya dini yote, watu wa kabila zote, watu wa dini zote. Imani ndio kila kitu. Imani ndio nguzo kuu ya mambo yote ambayo tunayafanya. Ili jambo kama tutaliendesha vizuri kwa taratibu na amani ya kutosha, sidhani kama tunaweza kufanikiwa.
Wakimkaribisha mgeni rasmi, mwenyekiti wa jumuiya Fi Sabilillahi Tabligh Markaz Amir Ali Khamis na katibu Amir Mwalim Hafidh wamefahamisha kuwa jumuiya hiyo iko kihalali na inafanya harakati zake kwa kufuata sheria za nchi.
Wakati huo harakati zimekwenda kidogo kidogo mpaka tukafikia hatua hii ambayo leo tumefikia. Taasisi yetu sasa hivi ni registered.
Mwisho. Imamu mkuu wa msikiti wa Masjid Istikama Amir Suleiman Ali, ambaye ni mwenyeji wa eneo hilo, amesema ushirikiano wa Wazanzibari unaonesha dalili nzuri na nia njema kama ilivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu kushikamana na kutofarikiana katika njia ya kheri.
Inaonyesha dhamiri nzuri ya mafuatano na nia njema ya ushirikiano kama anavyohimiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tushikamane na tusifarikiane katika njia ya Mwenyezi Mungu.
Ni nasaha nzuri zilizotolewa na mkuu wa wilaya ya Masasi kwa kuwakumbusha waumini wa dini ya Kiislamu katika kuendeleza amani iliyopo nchini, kwani bila amani maendeleo hayawezi kupatikana. Nikiripoti kutoka wilaya ya Masasi mkoani Mtwara, Mwanajuma Said, ZBC.